Umeniambia mnaondoka kuelekea nusu finali. Watu wamekuwa wakiwaimba sana mwaka robo mwaka robo, ni kwamba ile imewauma sana, sasa mnataka kulijibu pigo.
No? Waliokuwa wanaimba walijitoa ufahamu kwa kujua kwamba ni jambo jepesi. Sijui unaelewa? Yaani wakati sisi tunaishia robo, waliokuwa wanaimba walijitoa ufahamu kwa kujua kwamba hili jambo ni jepesi. Umenipata?
Ndio.
Lakini baada ya kujaribu, yani si ubingwa hao mara tatu, si wamechukua? Ndani ya mara tatu wamefika robo mara ngapi?
Wow. Nadhani ni ile moja ile.
Kwa nini hawajasubutu kufika mara tatu? Ndio sasa jina hilo unalisikia sasa hivi linaimbwa?
Kimya.
Haliimbwi kwa sababu hao hawakufika. Sasa si tuwaite hao mwa vikundi au mwaka kundi?
Na sasa hivi unajua kama wanawasubiria kwamba mkiishia robo mwimbo narudi.
Umeelewa? Wanamsubiria nani? Sasa ili watuimbe walitakiwa wao wafike wapite.
Nyie hapo.
Ndio watuimbe. Wanapata wapi nguvu ya kutuimba sisi tuliofika robo wakati wao wameishia makundi? Watakuwa hawana akili au ndio hivyo wenye akili wawili? Kama mwenye shabiki mwenye akili timamu hawezi kutuimba sisi mwaka robo kwa sababu yeye hajafika. Anapata wapi usubutu wa kutuimba sisi?
Waarabu ni wagumu lakini
Waarabu ni wagumu na sisi tushacheza nao mara kadhaa na ugumu wao.
na mkawashindwa
Hatujawahi kuwashindwa.
kuvuka hatua inayofuata.
Tunapambana kuvuka, hatujawashindwa Waarabu tu. Kuvuka hatua ya kwenda nusu finali, tumewahi kufeli dhidi ya Kaizer Chiefs, tumewahi kufeli dhidi ya Orlando Pirates.
Kaizer Chiefs, yes.
Wote hao tumewahi kufeli. Umeelewa? Ukichanganya nao Waarabu unazungumza. Kwa hiyo hatua hii ya robo finali kufeli, hatujafeli dhidi ya Waarabu. Tumefeli kwa ujumla hatua ya robo finali. Ndio maana mwaka huu tunavuka kupitia kwao hao unaosema Waarabu ambao tunafeli. Sisi ndio tunapitia na tunavuka. Lakini kwenye mara sita ambazo tulifeli, mara tatu nafikiri tulifeli dhidi ya timu za Waarabu na mara tatu tulifeli dhidi ya timu za watu weusi.
Wenzenu
Mazembe, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates.
na Orlando.
Hii ni mara tatu tulifeli. Sijui unanipata hapo. Kwa hiyo hakuna mashaka popote. Sisi mwaka huu hii ni mara ya 7 robo finali. Imetosha, tunakwenda kulichukua kombe.
Yaani nusu mpaka kombe.
Hakuna namna. Jeuri zote tunazo. Hivyo wewe vuta picha. Sisi tunatengeneza timu.
Kwani bado hamjaimaliza?
Ah, bado kaka. Si umemsikia Mpanzu anasema hata 40% hajafika kwenye kiwango chake.
Hajafika.
Kwa hiyo wewe unategemea akifika vipi? Lakini Charles Ahoua top score pale ni msimu wake wa kwanza huu. Sijui unanipata? Lakini Spare Junior kama unavyomuona anahitaji kuadapt mazingira ya Tanzania. Sijui unanielewa eh? Yani pale Shomari na Zimbwe au wazoefu.
Wakongwe kina Ngoma.
Chewe Fondo, Ngoma wazoefu, lakini ukiwaangalia wengi ni watu ambao wanajifunza. Kwa hiyo tunajifunza. Sasa kujifunza kwetu ndio tunajifunza kwanza vitu hatuvitaki lakini venyewe vinatutaka. Ndipo hapo ambapo nasi tunapata jibu.
Mafanikio yanawafuata.
Hey, sisi bwana si hatuna dhambi ndogo ndogo.
2018 nakumbuka Al Masry hawa waliwagaragaza kwao kule. Kwa Mkapa ikatokea tena kaondoshwa tena.
Al Masry hawajatugaragaza kwao.
Ilikuwaje?
Tulianza kucheza mechi kwa Mkapa. Sawa eh? Na Al Masry.
Meme ikazimaga.
Mechi umeme ukazingua, mvua ikawa kubwa sana, sijui unanipata eh? Tukashonana kamba 2 kwa 2, sijui unanielewa.
Kaenda kwao.
Tukaenda kwao. Alafu uikumbuke hiyo stopa ni Yusuf Mlipili. Sijui unanielewa, sio Chamu, sio Chamu Kalabu.
Yupo Manuel Yokwi pale juu.
Sawa eh? Saa hizi tuna Chamu Kalabu, sio Yusuf Mlipili. Sijui umenipata? Lakini wale Al Masry kwao hawakupata hata goli la offside. Sijui unajifunza kitu gani hapo? Umenielewa? Sasa je, mwaka huu
Safari unaanzia kwao sasa.
tunaanzia kwao?
Kwao.
Umeamini kwamba tumekuwa eh? Kwamba walianzia kwetu tulikuwa wadogo. Sasa hivi tunaanzia kwao kwamba tumekuwa. Sasa tunaenda
Ah, kumbe ukianzia ugenini wewe ni mkubwa.
ni giant tayari.
Ah, ndio maana hali anaanzaga sana huku.
Umenipata eh? Ali mara zote anazokuja kucheza na Simba anaanzia Mazembe, anaanzia anaanzia ugenini, si ndio eh?
Nyumbani, anaanzia ugenini.
Kwa hiyo iko ndio kipimo cha ukubwa wako. Ukiona tu wewe unaanzia nyumbani kwako ujue ni bado tutusa. Umeelewa? Ukiona tu wewe kwamba unaenda kucheza zile sijui hatua za mtoano za awali huko, ujue bado tutusa. Si huko kote tushavuka huko. Si tunaitwa magiant, ndio maana kwenye kupanga makundi si tuko pale. Hatukai huku. Kwa hiyo Al Masry ukimtafuta kiuhalisia hakuna namna ambapo tutamwacha. Kama hatujampiga kwao, kwa Mkapa tutampiga nyingi, lakini mimi naamini tutapata matokeo kwao.
Wana Yanga wanasema wenzenu wale wanatumia Mungu sana, wana viduadua vingi, wanatembea na mashehe kibao. Nyie sasa ile kazi yenu ile vindomanoma vile.
Hii kwa wanayanga ni halali kuamini hivyo kwa sababu Yanga ujue ni wazee wa ndumba sana. Sijui unanielewa?
Sasa hapo wanahusisha na vile vigali vitu vifupi vya wanavyosimaga.
Vipi?
Wewe ukitaka kuamini hawa ukitaka kuamini wazee wa ndumba, mechi ya dabi imeahirishwa kwa sababu wao wameogopa mbuzi na vibabu.
Wameviona wapi? Na vibabu vifupi.
Umeelewa? Hivi vibabu wameviona wapi? Wanaviona hao tu. Kwa hiyo hawa wana dawa sana. Umeelewa? Hawa wanausudu sana uchawi kuliko mpira, kuliko taaluma. Sasa sisi ndio maana wanasema, wanajiuliza, wanajitoa ufahamu, wanajiuliza kwamba lini dabi imechezwa, lini dabi inachezwa, watu wanaenda kufanya mazoezi ya mwisho.
Ya mwisho.
Umenielewa? Bila kukumbuka kwamba Simba sasa hivi ina Fadlu Davids. Fadlu Davids, Fadlu Davids ni Msouth Africa.
Ambaye
Fadlu Davids tumemtoa Morocco. Morocco ni karibu na Spain. Sijui unanipata hapo. Kwa hiyo
unataka kusema nini hapo?
mzungu huyu.
Ni mzungu.
Alafu ni bado janki kijana, kwa hiyo haamini sana hizi imani zao. Umenipata eh? Hapa ndio kwenye utofauti wa sisi na wao. Kwa maana hao wamejikita sana kwenye mizizi, wamejikita sana kwenye mambo ya kishirikina, kwenye matunguli.
Kwa hiyo wakili msomi, itoshe kusema kwamba likija swala la kimataifa, hizi timu zingine zote zikae pembeni. Simba ndo giant wao pale, yupo Afrika Mashariki na Kati.
Kwanza hilo halihitaji maelezo, liko wazi. Linapokuja swala la mashindano ya kimataifa kwenye ukanda huu, wewe nenda, ngoja nikuhesabie. Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Ethiopia, Zambia, sijui Kongo, sijui umenielewa?
Uganda, Rwanda, kote huko.
Kote huko tunaisema Sudani, na Sudani yenyewe mtu haishi Sudani, anayeshiriki
Anaishi kwenye nchi za watu, Mauritania huko.
Mauritania huko. Umenielewa eh? Kwa hiyo tayari kwenye ukanda huu ni sisi pekee. Sijui umenipata? Simba pekee ndio inatizamwa kama hao ndio wawakilishi, pekee ndio watetezi.
Ndio inatizamiwa kama tetezi
Kwa hiyo dua na maombi wajikite hawa watu waliotuzunguka, hakuna namna, wajikite, watuombee.
kwa hata watani zenu yani
Hiyo sasa sisi maombi kwanza, maombi ya hawa wanafiki mimi siyataki. Hawa waendelee tu na maisha yao. Hivi kwanza jana ilichezwa mechi ya kirafiki, uliona eh?
Imecheza mechi ya kirafiki, nimeiona.
Vipi, kikosi cha kwanza au cha pili? Walipumzishwa wachezaji au?
Kimecheza cha pili.
Kikosi cha pili
Asilimia kubwa alikuwa wachezaji wengi hawapo.
walipumzisha wachezaji?
Sio kupumzisha.
Hawapo.
Wapo kwao, ulinyesha mvua kubwa sana na upepo, mechi ikasimama.
Ndio. Kwao kina nani yani? Kwao kina nani?
Si Yanga na Singida walivyokuwa wanacheza.
Yanga kwao kule.
Kwao kwa Singida sasa.
Yanga na uwanja, hata wa mazoezi hawana, kwao wapi? Au ndio ndugu?
Namaanisha kwa Singida wale si marafiki, watu wanasema wale marafiki wale.
Marafiki au ndugu? Sijui umenipata? Sasa tuachane na hiyo kwamba sisi tuliwaonyesha. Sijui umenipata eh? Sisi tuliwaonyesha kwamba mechi yetu Kibude tulimweka akiba, alikuwa hajafunga mwaka na nusu. Tulihitaji aende kuanzia kwao.
Wakakimbia au mmekimbia?
Wakakimbia. Wamekimbia.
Wao.
Kama kweli hao hawajakimbia, si ndio?
Ndio.
Barua mbili mbili za kusema hatuchezi tena za nini?
Sio mbili mbili. Sasa hivi imekuwa ni gumzo, hatuchezi hatuchezi kila.
Kwa nini? Kwani hao si walikuwa wanatutaka, wamekuja mpaka Bunju? Nini kimewasababisha kwamba sasa hivi wasiwe na hamu ya kututamani tena?
Hapo ndo mpaka bodi ya ligi na TFF wanajiuliza.
Baada tu ya kucheza, na Dodoma Jiji, baada ya kuangalia tu kumbe tulikuwa tunakandwa 6 mpaka 8. Ndio hiyo sasa hatuchezi tena. Mbona walikuwa wanatutamani? So walikuwa wanasema kwa nini ishe sasa?
Hamu imeisha.
Sijui umenipata. Kwa hiyo hivi vitimu vidogo vidogo vinavyojivunia ndani ya Tanzania ving'amue sasa, ikiwepo hii Yanga ambayo inasifiwa, ina wachezaji wakubwa. Mimi naitaga tu ina wachezaji maarufu, sio wakubwa wala sio bora.
Ila sio. Ni wachezaji wenye majina.
Ina wachezaji maarufu wenye majina makubwa waliopata umaarufu kupitia vyanzo mbalimbali vikiwemo mpaka umalaya.
Mpaka
Hujaona kwenye wiki ya Mwananchi pale, si ndio mambo ya umalaya yameanzia pale? Saizi sawa, ni jambo la heri ndio ametokea, si ndio?
sasa kaoa
Lakini vipi,
Kwa maarufu ameupatia kwenye nje ya mpira wengine.
kuna mbunge aliwahi kusema amewacha kaunta watu watatu, alivyokuja kuulizia wametumia pombe za 800,000. Huo sio umaarufu pia?
Ndio maarufu wenyewe.
Umaarufu ni vile ambavyo unataka. Umenipata eh? Hivyo wewe binadamu wewe utumia pombe za 800,000 watu watatu, igawanye. Umeelewa eh?
Ndefu kweli.
Sasa hii ni umaarufu wao na ujinga wao, si tunawacha nao. Lakini ukimwangalia Chazi hapo anafanya kazi, sisi tunakwenda zetu robo.
Ya zake.
Ukimwangalia Ateba anapiga show, sisi tunakwenda zetu robo. Wewe baki na Dube akupigie show dhidi ya Dodoma Jiji.